Afadhali, naona amekuja kweli.
Ehe, Dorini, hebu niambie umeniitia nini hapo usiku huu? Unajua nilivyopata simu yako tu nimepata mshtuko na ulikuwa unaongea ukipiga makelele sana tofauti na ninavyokuona hapa. Hebu niambie, kuna jambo gani? Kuna shida gani hapa?
Mchungaji, hapa nimekuita kwa jambo moja tu. Yaani hii nyumba nahisi kabisa ina mapepo, nahitaji uniombee. Nataka uniombee mchungaji.
Lakini Dorini, si ungevaa hata nguo ndefu basi. Yaani hicho kijisketi ulichovaa kiukweli kinaleta sana majaribu na Mungu hapendi mambo kama hayo. Ungejifunga hata kanga bwana, haipendezi hata kidogo. Unaniweka katika majaribu makubwa. Kwa nini sasa umevalia kijisketi kama hicho na ulijua kabisa umemwita mchungaji nyumbani kwako?
Yaani mchungaji, ni kweli kaka sketi ni kafupi, lakini sio kwamba nguo ndefu sina, nazo. Lakini kila nikizivaa, yani utadhani zina upupu na washwa mwili mzima. Ndio maana unaona nimevaa kaka sketi, yani nikivaa haka ndo nakuwa comfortable zaidi. Usijali bwana mchungaji, haiwezi ikaleta madhara.
Kiukweli Dorini, nakosa hata la kuzungumza kwenye hiyo nguo, mimi bado kabisa.
Mchungaji, achana na hiki kisketi bwana. Mi naomba unipe huduma, maana naona kama unazidi tu kuchelewa na mapepo yanazidi kuivamia nyumba yangu. Tafadhali nipe huduma mchungaji.
Okay, basi sawa, naomba ufumbe macho ili tuombe kwa ajili ya hii nyumba na kwa ajili yako pia.
Lakini mchungaji, nina wazo kabla hatujaanza kuomba.
Wazo gani tena hilo Dorini? Hebu niambie.
Unajua mchungaji, kule chumbani ndo kuna mapepo mengi sana, na nilikuwa na wazo tukaanze kuomba kule, yaani maombi yetu tuyaanzie kule kule chumbani. Tafadhali sana, chumbani kuna mapepo wengi, twende tuanzie kule mchungaji.
Hapana Dorini, hiyo haiwezekani. Yaani hao mapepo hata tukiomba tukiwa hapa sebleni, najua watatoka tu. Sio hapa sebleni tu, hata ningekuwa kule kanisani kwangu, kwa kuwa naomba kwa imani, hao mapepo lazima wangetoka. Kwa hiyo tukifanya maombi tukiwa hapa sebleni, hata hao wa chumbani pia watatoka. Usiwe na wasiwasi, hakuna haja yoyote ya kwenda huko chumbani.
Mchungaji, umesahau ule msemo unaosema kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka. Inabidi twende pale pale chumbani tukafanye hayo maombi, maana mimi usiku sipati usingizi kabisa, na ni sababu ya hayo mapepo, ni sababu ya hayo mapepo mchungaji. Tafadhali sana, naomba tukafanyie maombi chumbani.
Dorini, naomba unielewe basi, mi siwezi kuingia kwenye chumba ambacho unalala wewe na mume wako. Tafadhali sana. Kama ni maombi tutafanya hapa hapa sebleni, na nina imani kabisa hao pepo unaowazungumzia wataondoka. Pepo wote watatoka kwa jina la Yesu. Hakuna kitu ambacho kinashindikana ukishakuwa na imani. Hao mambo ya kusema twende chumbani, twende chumbani, sijui mapepo ndo wamejaa mule, yaani hiyo sio pointi ya msingi, sio pointi ya msingi kabisa Dorini. Wewe tufanye maombi hapa na nina imani kila kitu kitakaa sawa, niamini mimi.
Mchungaji, kwani unaogopa? Naomba usiogope, mume wangu hayupo. Usiogope kuingia chumbani kwangu. Kuwa free mchungaji.
We Dorini wewe, tena hilo litakuwa ni pepo, tunatakiwa tulikemee liondoke kabisa. Yaani hayo mawazo yako ni ya kipepo pepo tu. Kwa nini unanilazimisha niingie chumbani kwako?
Tatizo mchungaji, we ni mbishi. Twende kule kule chumbani tukawatoe. Kule ndo wapo wengi. Tuwezetu bwana.
We Dorini, nimekuja hapa kwa lengo la kukuombea tu, sijaja hapa kwa ajili ya jambo lingine lolote wala kwa ajili ya kuingia chumbani kwako. Naomba ufumbe macho tuombe kwa pamoja.
Mchungaji, maombi siku zote ni imani, na imani yangu ni kwamba tukienda kuomba pale pale chumbani ndo mapepo wote watatoka. Tafadhali naomba twende kule, kwa sababu imani yangu ndo inavyonituma.
We mtoto ni king'ang'anizi sana. Basi sawa, tutaenda huko chumbani kufanya maombi, lakini tunapaswa kuanzia hapa kuyafanya maombi ili tutakapofika huko chumbani, nina imani kabisa hao mapepo watakuwa washaondoka wote.
Jesus! Jesus. Jesus.
Dorini, kuanzia sasa tutaendelea na maombi ya namna hii mpaka pale mume wako atakaporejea nyumbani.